Kiongozi mkuu wa Iran ambaye anayaunga mkono makundi ya wanamgambo ya Hamas na Hezbollah yanayopambana na Israel huko Gaza na Lebanon, alisema Jumatatu hii kuwa hukumu ya kifo inapaswa kutolewa kwa viongozi wa Israel badala ya hati za kukamatwa. Ayatollah Ali Khamenei alikuwa akizungumzia uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC wa kutoa hati za kukamatwa Alhamisi iliyopita dhidi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na kiongozi wa Hamas Mohamed Deif ambaye Israel inadai amekwisha kufa. Wametangaza hati ya kukamatwa. Hilo halitoshi. Hukumu ya kifo lazima itolewe kwa viongozi hawa wa kihalifu, alisema Khamenei, akimaanisha viongozi wa Israel. Katika uamuzi huo, majaji wa ICC walisema kuwa kuna sababu za msingi kuamini kwamba Netanyahu na Gallant walihusika kihalifu katika vitendo vya mauaji, mateso na kutumia njaa kama silaha ya vita kama sehemu ya mashambulizi makubwa ya kimfumo dhidi ya raia wa Gaza. Uamuzi huo ulizua hasira nchini Israel ambao iliuita wa aibu na usio na msingi. Uamuzi huo ulizua hasira nchini Israel ambayo iliuita wa aibu na usio na msingi. Wakazi wa Gaza walionyesha matumaini kwamba hatua hiyo itasaidia kumaliza vurugu na kuwaleta wale wanaohusika na uhalifu wa kivita mbele ya haki. Israel ambayo si mwanachama wa ICC imekataa mamlaka ya mahakama hiyo yenye makao yake The Hague na inakanusha madai ya uhalifu wa kivita Gaza, huku ikiwashutumu Hamas kwa kutumia raia kama ngao ya kibinadamu. Marekani ambayo pia si mwanachama imekataa uamuzi huo kwa njia sawa. Baadhi ya nchi za magharibi zilizo wanachama wa ICC ikiwemo Uingereza na Italia zimesema zitaheshimu hati za kukamatwa endapo Netanyahu au Gallant watafika katika nchi zao. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.